Ya leo sina mengi ya kuongea, nataka tu tukumbushane yale ambayo Bwana au Mungu alinieleza kuhusu miaka 7 hii. Na Mungu aliniambia ni tarehe ile ya, ilikuwa ni usiku wa kuamkia tarehe ile ya 29 ya mwezi wa 8 Agosti. Mungu akaniambia kwamba kunakuja gharika ya moto, gharika ya maji, kunakuja gharika ya giza na gharika ile ya minyoo. Na kabisa Mungu akatoa na solution watu wafanye nini ili kuweza kujikinga na hizi gharika ambazo zinakuja. Na gharika hizi zitadumu kwa muda wa miaka 7 kuanzia tarehe ile ya 29 ya mwezi wa 8 kwa miaka 7. Maana yake ni mpaka tarehe 29 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2030 kutakuwa na hizi gharika. Na pia nikaelezea vizuri kabisa, nikatafsiri katika roho na katika mwili. Katika mwili itakuwaje na katika roho mambo huwa yakoje. Nikaelezea vizuri kwa sababu mimi ni mwalimu, kwa hiyo nikipewa hizi prophecy huwa nazi translate kiualimu ili mtu aweze kuelewa kwa mapana zaidi. Tunapoongea leo hii mambo haya yameshaanza kutokea. Magharika ya moto yameanza. Nyie kabisa mnakumbuka kuna watu ofisi zao zimeteketea kwa moto pale Kariakoo umeona moto umetokea umechoma, yani moto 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 everywhere. Na haya mambo sio kwamba eti yataishia hapa, yataendelea kwa sababu ni Mungu amesema yatadumu kwa muda wa miaka 7. Lakini pia nikaongea pia kuhusu habari ya gharika ya mvua. Mvua kubwa inakuja inapiga, alafu maji yanakuja kujaa. Nimezungumza ile tarehe 29 ya mwezi wa 8 yanakuja, na sasa hivi angalia imeanza kule Hanang, nimeona Dar es Salaam sasa hivi ndo kabisa, kule Iringa mambo ndo hivyo, ukienda kule Mwanza mambo ndo hivyo. Haya mambo yanakwenda kudumu kwa muda wa miaka 7. Bado giza, bado giza, na bado kuna wadudu, minyoo itaibuka, gharika ya minyoo, wadudu inakuja. Kwa hiyo nimeelezea katika mwili ni minyoo, katika roho tafsiri yake ikoje, kwa mtu mmoja mmoja huwa inakuwaje. Nimeelezea vizuri. Nataka tu siku ya leo tujikumbushie, hebu tujikumbushie jinsi ambavyo nimekuelezea hapa, alafu uone na maana Mungu ni Mungu ambaye anatupenda, na Mungu amesema hivyo na akatoa na solution, majibu kwamba watu wafanye nini, watu waende milimani. Lakini angalia, watu wamedharau. Ona mambo sasa hivi yameanza kuwa mabaya, mambo yameanza kuwa magumu. Mambo haya ni ya miaka 7, na hapa ndio tutaheshimiana pia, sababu kuna wengine hapa wanatudharau sisi ambao tunazungumza haya maneno, wanaona hawa wana njaa tu, hawa wanatafuta hela. Sasa tutaona nani mwenye njaa, nani mwenye njaa, nani mwenye shibe. Tutaona manabii wa kweli ambaye Mungu amewaleta ni wapi. Na kabisa Mungu akatoa taratibu watu wafanye nini. Huko Arusha tumeanza kufanya utaratibu huo, tunafanya. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi Arusha hii majanga majanga haya hakuna. Kwa nini? Watu ambao tuko hapa Arusha tumeanza kufanyia kazi hivi vitu. Kwa hiyo hebu tu tujikumbushie kwa dakika hizi chache, alafu baadaye nitakurudia. Sasa utaona huu ni unabii ambao umetoka tarehe 29 ya mwaka 2023. Ona viewers ni watu 67. Si kana kwamba eti watu hawaoni, wanaona, lakini wana ile kawaida ya kudharau na kupita. Lakini mambo haya huwa yanatokea. Manabii wapo, wako watumishi wa Mungu kwa kweli, na pia wako ambao ni wapigaji, wote pia wapo. Lakini katika kupita huku unaweza kujua watumishi wa Mungu wa kweli na wapigaji. Sasa ona hii kitu ni ya tangu mwaka 2023 ya Agosti tarehe 29. Sasa hebu ingia ujumbe huu, nakusihi nenda kauangalie wote. Nimeanza na kufundisha, nafikiri kwenye dakika kama ya 40 hivi ndio nikaanza kuzungumza mambo ya kinabii, lakini nilianza na kufundisha vizuri. Kwa sikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, usiwe na kawaida ya kurukaruka. Huwezi kujifunza kitu, huwezi kuelewa. Kwa sikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho, itakusaidia kujua utafanya nini. Hebu tusikie basi tu hichi kipande kidogo tu cha unabii, lakini nikusihi nenda kasikize yote ile, itakusaidia sana. Amen.
Sasa hebu niongee kuhusu yale ambayo Mungu amenionyesha sasa.
Nafikiri ni kama wiki 3 au mwezi uliopita niliona kwa njia ya ndoto, nikaona kuna gharika mbili. Ndoto ya kwanza nikaona kuna gharika mbili. Gharika ya kwanza ni gharika ya moto, nikaona moto umeshuka katika hii nchi yetu, alafu vitu vikawa vinateketea, yaani moto ukashuka ukawa unachoma, gharika ya moto. Alafu ya pili nikaona kuna gharika ya mvua, gharika ya maji, sawa sawa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeona niko mlimani, alafu nikateremka kule mlimani naenda kuokoa familia. Kweli kabisa nikafika pale nyumbani, alafu nikaagiza, nikamwambia mke wangu, chukua mtoto, vaa koti, nipe na mimi koti, twende wapi? Twende mlimani. Akawa ananiambia sasa inakuwaje? Hapa tunaacha hii. Nikamwambia hapa sasa hivi muda hakuna. Gharika inateremka sasa hivi na imeshaanza. Tayari ya moto imeshakuja, sasa hivi tuko ya maji. Chukua mtoto twende. Unajua kuna mali zitapotea. Nikamwambia hizo achana nazo zipotee, we twende. Akachukua mtoto vizuri, tukaenda. Na nilikuwa mimi na bwana mmoja, rafiki mmoja anakaa hapo juu. Naye pia akamwambia, na wewe nenda kaokoe familia yako. Kwa sababu hii gharika inakuja kwa haraka. Ukisema uambie huyu na yule na yule hutaweza, na wewe utafia huko. Kaokoe familia yako. Nikamwambia nenda kaokoe mke wako na watoto, hata kila kitu, njoo wapi? Mlimani. Haleluya. Kwa hiyo kuna ya kwanza ni ya moto, ya pili ni ya maji. Baada ya hapo, baada ya wiki mbili tena, basi nikaona tena kuna gharika ya giza. Giza kubwa sana, alafu ndani yake kuna mvua. Na baada ya hapo gharika hiyo ikaisha. Gharika ya nne nikaona kuna kama minyoo, kama minyoo fulani, mizizi inaanzia ardhini inakuja juu, alafu inafunga watu. Kwa watu wanafungwa, alafu wanazamishwa kwenye ardhi, wanafia hapo hapo. Lakini mimi nikaambia watu wale ambao ni wa kwangu, kaeni kwenye gari, kaa kwenye gari ukae utulie, hii minyoo haikugusi ukiwa hapo kwenye gari. Sasa hii ni ndoto, hebu tuitafsiri inasemaje. Kuna gharika ya moto ya kwanza. Moto maana yake ni nini? Moto maana yake ni kupoteza, maana yake ni kuteketeza. Mungu alichoma Sodoma na Gomora kwa nini? Kwa moto. Lengo ni nini? Kuangamiza kile kizazi, yaani kisiwepo kabisa. Kwa hiyo ukiona unaonyeshwa katika nchi kuna kuja gharika ya moto, maana yake kuna vitu vinakwenda kuteketea. Kwa mfano katika kipindi hiki cha miaka 7 hii, miaka 7, nitawaambia ni kwa nini miaka 7. Katika kipindi hiki cha miaka 7 kuna watu watafukuzwa kazi pasipo kutarajia. Kuna watu ndoa zao zitavurugika pasipo kujua. Yaani umekaa tu pap, ugomvi kidogo mmeachana, moto huo. Kuna watu biashara zitakufa alafu hujui imekufaje kufaje. Mbona sijakosea? Mbona kama ni principle nazifuata kama zilivyo? Mbona kazi, mbona biashara imekufa? Inapotea. Gharika ya pili ni ile ya mvua. Maji yakija mahali, kazi yake ni nini? Ni kuyeyusha. Sawa? Yaani mtu ukimchukua mtu sasa hivi muingize kwenye maji, akae huko siku 7 au mwezi, anafanyaje? Anamong'onyoka na yeyuka. Sawa sawa kabisa. Ndio maana kwenye tafsiri yake wakati wa Nuhu, Mungu alipoachilia ile gharika ya maji, watu waliyeyuka wakafa wote. Maana yake ni hivi, katika mwili sasa kuna mambo kwako, yani yatayeyuka tu. Wewe uko na rafiki yako, ghafla tu amepotea, hujamkosea, hamjakoseana, ghafla tu amepotea. Na huyo rafiki yawezekana labda ni msaada kwako, ghafla tu anayeyuka, hayupo. Kazi inayeyuka. Inayeyukaje? Unasikia kampuni sasa hivi, kampuni sasa hivi haina fedha. Kwa hiyo sasa hivi tunapunguza wafanyakazi, imeyeyuka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa katika gharika hizi mbili watu wanaponaje? Kwa kwenda wapi? Mlimani. Nini maana ya mlima? Maombi, yakiwemo ya kufunga, mikesha na kadhalika. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka hii 7, wale ambao hawatasikia ninachosema hapa kwamba mkae kwenye maombi, unakwenda kupoteza everything. Kila kitu kitapotea kabisa.
Sijawahi kutoa unabii madhabahu hii alafu usitokee. Sijawahi kusema hata moja alafu lisitokee. Kwa hiyo inakuja hiyo. Sasa ili uokoke, kaa kwenye maombi. Kaa kwenye nini? Maombi. Na pia nitakupa pia na utaratibu hata pia wa kufunga ndani ya hii miaka 7. Ukienda ile nyingine ya gharika ya giza na minyoo. Giza maana yake ni nini? Kutakuwa na ujinga mwingi sana. Giza maana yake ni sintofahamu. Yaani kutakuwa na ujinga mwingi sana. Unashangaa mume wako anafanya vitu vya kijinga alafu huamini. Mke anafanya vitu vya kijinga alafu huamini. Bosi wako anafanya ujinga huamini. Okay, kama na mimi pia nisipoomba, mnashangaa hapa, nafanya ujinga hapa, hamtaamini. Hivi ni yeye kweli huyu? Unaelewa vizuri? Giza, sintofahamu, mapepo yanaachiliwa kushambulia hii nchi. Na hakuna anayepona. Atakayepona ni yule ambaye yuko mlimani. Lakini huku kuna gari. Kwa atakayepona ni wale ambao wako kwenye nini? Kwenye gari. Minyoo au makamba kushuka ni vifungo. Kwa hiyo kama ukipona ya kwanza ya moto, ukapona ya maji, ukapona ya giza, hii ya mwisho ndio ya kifungo. Katika miaka hii 7 watu wengi wataenda Kisongo kwa hapa Arusha. Walioko Tanga wataenda wapi? Maweni, Maweni kule. Yaani watu watafungwa sana, watasingiziwa sana. Vifungo vya kazi, mtu labda unafanya ni kazi yako, ni biashara, una stuck sehemu moja pale pale. Kama faida yako ni 100,000, una stuck kwenye laki. Labda mwaka mmoja, baada ya hapo inapotea kabisa, unakuwa sifuri. Sasa unaponaje? Kaa kwenye gari. Gari maana yake ni nini? Gari maana yake nini? Oh, ni usafiri. Sawa sawa, eh? Kipindi cha Elia kulikuja gari la moto likamchukua Elia likamweka kule mbinguni. Maana yake ili ufanikiwe kwenye hili, utengeneze malengo, uwe na malengo yako, alafu hayo malengo uyasimamie. Kila mmoja jenga malengo katika ndoa yako, katika familia, katika biashara, uweke malengo. Alafu sasa Mungu atakuweka kwenye utaratibu wake wa kufanyaje, wa kufanikiwa. Otherwise ndivyo hivyo. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa hili jambo ni la nchi nzima, la nchi nzima. Kuna kingine hapa ambacho sijakiongea, nafikiri sasa hiki ni cha nchi. Muombe sana, muombe sana rais wetu ambaye ni Mama Samia ashirikiane na hizi dini. Niliwaambia ile siku kwamba kuna kuja siasa za kidini. Rais wetu huyu anatakiwa ashirikiane na hizi dini. Asiposhirikiana nazo ndio matatizo yatakuja. Lakini labda, nasema mimi tena, nasema kibinadamu, labda 2025 asiwe rais, labda asiwe rais. Lakini akiwa rais alafu akaendelea kupuuza dini hizi, moto unawaka, moto unawaka. Sasa wewe unaponaje? Hata moto ukiwaka kiasi gani, kama umekaa kule mlimani, wewe utaungua. Wewe utaungua. Haleluya. Na ukweli sasa hivi mimi kama ningepata nafasi hata ya kuongea na mama, ningemwambia tu dini hizi zisikilize, maana ndio wakati wake. Na kwa nini dini? Watu wengi wanaombea nchi. Unaelewa eh? Kila mtu anaombea nchi, nchi, nchi. Sasa Mungu anaposhuka anaenda kwenye dini zake za kimungu. Kwa kama akija tunaomba hapa Mungu ponya nchi yetu. Mungu anatoa uponyaji kwa wakuu wa nchi hiyo ambao ni watu wa dini, ambao ndio sisi. Kwa kama huruma ya Kristo ni ya Mungu, Mungu atatuambia tushauri nini pale kwenye serikali. Kama Katoliki ni ya Mungu, na wenyewe wataambiwa waseme nini serikalini. Kama KKKT ni ya Mungu, na wenyewe wataambiwa semeni, mwambieni huyu mama, mwelezeni hii kitu aache, asifanye. Sasa akisema hili la kwetu na CCM yetu, wamepotea. Na 2030 CCM hamtaiona tena, wakipuuza hivi hizi dini hizi, CCM hamtaiona tena. Hiyo nimeongea kabisa kinabii. Haleluya.
Kitabu cha Amosi 3:7 anasema kwamba Bwana hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii wake siri yake.
Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya jambo la aina yoyote kabla hajawaambia watumishi wake. Akisema watumishi pale wako aina nyingi. Kuna watumishi wachungaji, kuna watumishi wainjilisti, kuna watumishi walimu, kuna watumishi ambao wana karama za uombaji, kuna watumishi wa Mungu ambao ni mashemasi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wote wataambiwa. Lakini pia wale wenye roho ya unabii au manabii pia wataambiwa itakayotokea. Mungu ametuambia, na sisi au mimi kama mtumishi wa Mungu nimekueleza. Na hizi gharika hizi sijaongea mwenyewe, si mimi mwenyewe nimezungumza. Wako pia na watumishi wengine wa Mungu, na wenyewe pia wamesema, wameimba, wamesema. Wote Mungu ametuonyesha na tumesema. Kazi kwako, endelea kudharau. Atakayeumia ni wewe mwenyewe na familia yako na watoto wako na mke wako na mume wako na jamii yako. Wale ambao maagizo haya watayafanya jinsi Mungu alivyoagiza watakuwa vizuri. Nimeongea vizuri kabisa. Kuna mwingine leo hii hapa ana kazi nzuri, siku ambayo haina jina, shangaa tu imekatika, hali mbaya inaingia kwa ghafla. Ndio utakumbuka haya maneno niliyokuambia leo kwamba ufanye nini, nenda mlimani, kaa kwenye gari. Nimeelezea vizuri hapo, imeeleweka utaratibu unatakiwa ufanye nini. Sisi watu wa huduma ya Kristo kabisa tumeambiwa utaratibu wetu ni kuwa Yesu anasema hivi kwamba mimi siuombee ulimwengu, bali naombea walio wako, maana walio wako ni wa kwangu, walio wangu ni wa kwako. Kwenye ile Yohana 17 pale kwamba Yesu hakuwa anaombea ulimwengu, alikuwa anaombea walio kwake. Kuna mimi sina huo muda wa kupoteza kuanza kuombea ulimwengu. Hapana. Mimi nitadili na wale ambao wanyenyekevu, watiifu, wana heshima, nitadili nao hao. Ndio maana pia Mungu ametupa taratibu wa kukaa kwenye gari. Gari limeelezea vizuri hapo, imeeleweka. Sasa wewe ambaye ni jeuri, endelea na jeuri yako, utaona jinsi ambavyo Mungu atakavyokutengeneza. Wewe ambaye unasikia haya alafu kwa sababu okay, dalili za mvua tunasema ni mawingu, lugha ile ya Kiswahili. Ona yameanza miaka 7, mambo haya ni ya miaka 7. Tutakuwa na utaratibu wa kuanza kukumbushana mambo haya yanapoanza kutokea. Ni mengi nimezungumza na ni vizuri nikaanza kuyakumbusha ili watu waanze kuelewa hivi vitu. Kuna wengine mpaka waone ndio waamini. Sasa yameanza kutokea haya mambo, kazi kwako kumsikiliza Mungu. Jamani, narudia tena, Mungu yupo. Yesu Kristo yu hai. Yesu yupo hai. Hana tu mwili huu, lakini yupo, ana exist, yupo kabisa. Malaika wa Mungu wapo kabisa, mamlaka za Mungu zipo. Usije ukajifanya kwamba eti unajua Mungu hakuna. Mungu yupo. Haya mambo mimi ni Mungu amenifunulia sasa. Naona sasa yameanza kutokea. Sasa nimejuaje? Na mambo haya yatakaa miaka 7. For 7 years. Barikiwe sana.